Amani mashariki mwa nchi ya DRC yakiwa yamerejelea jijini Nairobi, waasi wa M23 wakiwa hawakushirikishwa. Raia wa mashariki mwa DRC haswa walio na asili ya Rwanda wanahisia mseto kuhusu vikao hivyo. Baadhi ya raia hao wanaoishi huko Kivu Kaskazini wanasema wanapokea vitisho kutoka kwa watu ambao sio wa kabila lao. Chube Ngorombi ametuandalia ripoti ifuatayo kutoka Goma.
Nikiwa pamoja na Muragizi Gedeon, baba wa watoto watano katika muji wa Goma, ameshuhudia kile wanachokipitia kwa sasa wakati wa mapigano kati ya M23 yanavyoendelea.
Komunote yetu tumepata shida nyingi sana, hatuna tena liberte ya circulation ya kutembea. Wanaendelea kutushimanga maneno mbaya sana, wakitutukana mahali popote tunapita. Ambao walikuwa wakifanya kazi ndogo ndogo za uchuruzi hawana tena ile uhuru wa kufanya kazi, kuona tu gisi maumbile yako wanakutatiza hivyo hivyo, wakisema kwamba wewe ni M23 au wewe ni mshiriki wao.
Kwa kutumika kupata chakula, mnafanyaje?
Tulikuwa tukijielekeza fasi mbalimbali katika mji huu wa Goma, hata tukienda kwenye teritwari zetu kutafutisha maisha, lakini kwa leo watu wengi wetu hawana tena ile uhuru, wanabaki hapo nyumbani wakiogopea maisha yao, kwani hatuna uhuru tena ya kutafuta maisha kama wengine Wakongomani.
Lakini Gedeon amethibitisha jinsi anavyoendelea kuishi katika muji wa Goma pamoja na familia.
Kuona tu mtu kuja, wanaanza mcheki, wanakota hata uwe na vitambulisho vyote sawa, wengine watakutatiza hapo kufikia ngazi nivo yenye watakunyang'anya hata na pesa zako.
Kitu gani kifanyike zidi yenu kwa sasa kufuatana na hali mnayoipitia?
Serikali ndiyo mzazi. Serikali tunaiomba ichunge watu wote sawa sawa, tuna damu moja. Tunaomba serikali ituchungie usalama kama wakongomani wengine. M23, Mai Mai na wengine wote waachishe mapigano ili tuweze kupata amani.